Ni msiba mzito, labda kama ingewezekana kuvaa viatu vya Mzee Hashim Msuya na mke wake ambao ajali ya gari imewachukua watoto wao wote wanne kwa mpigo, kwa kiasi tungehisi simanzi kubwa walionayo kwa sasa. Hawa hapa ni ndugu wa familia moja ambao wamefariki katika ajali Pwani wakielekea msibani huko Moshi. Alhamisi ya Agasti 3 mwaka 2023 wakiwa kwenye gari aina ya Toyota Prado likiendeshwa na mtoto wa kiume wa mzee Msuya, abiria wakiwa ni dada zake watatu wakitokea Dar es Salaam kwenda Kilimanjaro Same kwenda kwenye msiba. Msiba mwingine ukazaliwa. Walikuwa wakielekea kwenye msiba wa mtoto wa baba yao mdogo ambako tayari baba yao mzee Msuya alikuwa ametangulia kushiriki. Saa 8:30 usiku katika kijiji cha Mapatano kata ya Mbwewe Chalinze. Prado ikagongana na uso kwa uso na roli aina ya Scania ambalo lilikuwa linatokea Arusha kuja Dar es Salaam. Nechi Msuya, Diana Mageta Msuya, Nora Msuya pamoja na ndugu yao mwingine walipoteza maisha papo hapo. Inasikitisha sana. Kamanda wa polisi mkoa wa Pwani, kamishna msaidizi Pius Lutumo amesema ajali hiyo imetokana na uzembe wa dereva wa Prado ambaye alihama barabara kwenda upande wa kulia na kugongana uso kwa uso na Scania. Kasim Salim Mehija ambaye ni rafiki wa mzee Msuya amekiambia kituo kimoja cha habari kuwa huo ni msiba mzito kwa rafiki yake. Kasim Salim Mehija ambaye ni rafiki wa mzee Msuya amesema huo ni msiba mzito kwa rafiki yake. Yeye jicho lake lilikuwa hawa watoto, tegemeo lake lilikuwa hawa watoto. Misaada mingi alikuwa anaipata kutoka kwa watoto wake. Kupotelewa kwa watoto hao ni pigo kubwa sana kwake, na sisi majirani zake imetuuma sana kwa ujumla, alisema mzee Mhija. Mzee Mhija sasa anaomba uwezekano watoto hao wazikwe wote kwa pamoja. Tukimnukuu anasema hao wanaume waliooa kwa mzee Msuya wakubaliane kwa pamoja, hao watoto wazikwe kwa pamoja, kwa sababu mzee hawezi kujigawa kwamba mmoja kaolewa na mtu wa Musoma, mwingine kaolewa na Mchaga wa Moshi na mwingine kaolewa na mtu mwingine. Washirikiane kwa pamoja, ikiwezekana msiba uwe mahali pamoja, maana mzee hajui aende wapi. Alizungumza hivyo. Lakini hili ni tukio la kusikitisha mno. Wanasema msiba usikie kwa jirani yako, ukikufika wewe ndipo machungu, majonzi, nadhani hata kula utashindwa. Lakini kwa pamoja tuweze kuwaombea wafike mahali pema peponi, kwani hicho ndo chakula chao kilichobakia. Zaidi wao wametangulia, sisi tunafuatia.